Eneo la Tulimani, kaunti ya Makueni, kundi moja la wakongwe wako katika harakati ya kunyunyizia miti maji. Kundi hilo linalojulikana kama Kinywani Village Community Tree Nursery liliundwa mwaka 2006 baada ya wazee wakongwe kuungana pamoja kwa minajili ya upanzi wa miti. Kulingana na mwenyekiti wa kikundi hicho Philip Mulili, lengo lao kuu ni utunzaji mazingira, huku wakitarajia kupanda miche 80,000 ambazo watawagawia wakazi wa eneo hilo na zilizosalia wataweza kuziuza na kupata pesa watakazotumia kulipa karo ya shule, kuwalisha familia zao pamoja na mahitaji mengine.
Our aim is to plant 80,000 seedlings so that we may and disperse them to the residents of Kinywani. And the remaining one we will sell and get money to assist us in school fees, feeding our children, and buying seedlings if possible to increase the seedlings in our nurseries.
Baadhi ya wanachama wakielezea manufaa wanayopata kutoka kwa kikundi hiki, wengi wakisema kwamba mradi huu umechangia pakubwa katika kuleta mvua katika maeneo waliopanda miti.
Kabla tukue sisi kama kikundi, maisha yalikuwa mbaya na huku kulikuwa dry. Na wakati tulianza kupanda hiyo miti, sasa mvua ikaanza kukuja huku kwetu, tukawa tuko na chakula. Hata kwengine chakula yakikosa, huku tunapata kidogo. Kikundi yenyewe imenisaidia kwa sasa tukiwa na hiyo miti tukiuza. Mimi kwanza wakati tuliuza hiyo miti last year but one, nilienda nikalipa school fees ile nilikuwa naye, pesa zingine nikanunua kuku. Saa hii niko na kuku kwa nyumba ya hii kikundi. Aya, tulikuwa tumepanda baadhi na hizo baadhi naye tukauza tukapata pesa.
Baadhi ya changamoto wanazotaja ni pamoja na uhaba wa maji, uhaba wa miche na hela za kuendeleza mpango huu.
One is availability of water. Another one, availability of seeds for the nursery, and availability of shortage of money. We are not stable in financial status.
Afisa mkuu mtendaji wa Anglican Development Services akisema kwamba mabadiliko ya hali ya anga yamechangiwa kwa pakubwa na shughuli za binadamu kama kukatakata miti ovyoovyo, akiwataka wakazi kupanda miti kwa manufaa ya mazingira.
The climate has changed. Na kwa hivyo, kwa nini climate imechange? Imechange kwa vile watu wamefanya mambo ambayo hawaangalii wale watu wanakuja nyuma yetu. Watu wanakata miti, watu wanalima vibaya, mchanga inabebwa, na kwa hivyo mambo imekuwa mabaya. Watu wamechoma makaa, watu wamebeba changarawe, mito imekauka, na kulingana na hivyo ndio maana tunasema miti ipandwe.
Wito pia ukitolewa na Askofu Joseph Kanuku wa kanisa la Anglican Church kwa wakazi kupanda miti mara mbili wanapokata moja na kuwataka Wakenya wote kwa jumla kushirikiana kwa pamoja kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Shamba ni kama baba na mama, na tukikata miti ni kama kutoa mama na baba nguo, na mama na baba wanakasirika. Ndio imekuja climate change, kwa sababu mama na baba wamefanya nini? Wamekasirika. Nimesema nikikata mti I double it.